Ndoa na iheshimiwe wote. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Wangapi ambao wameolewa au wameoa wana tendency tu ya kuvua pete zao na kuzitupa. Lakini the most valuable player wa misimu miwili, yani mwaka 2020, mwaka 2020, 21, 22 na 23, wa misimu yote miwili ya mfululizo wa ligi ya kikapu nchini Marekani, ligi ya NBA, ambaye anachezea timu ya Nuggets, anajulikana kwa jina la Nikola Jokic. Ameweza kufunga pete yake ya ndoa kwenye raba yake kwa ajili alikuwa amezuiwa kuingia uwanjani na vito, yani huwezi kuingia kucheza uwanjani mpira wa kikapu labda umevaa pete au labda macheni na nini, kwa ajili walimzuia. Basi akasema ndoa yangu haiwezi kuharibika, au mimi pete yangu kwa kweli siwezi kuitoa kuipeleka sehemu nyingine, nitacheza nayo, na ameifungia kwenye raba yake kama vile ambavyo unaweza kuona hapo mtazamaji. Basi akiwa anacheza kiwanjani hapo, basi anayo pete yake, na tuseme tu kwamba yeye na mke wake anayejulikana kwa jina la Natalija Jokic mwenye umri wa miaka 26 na mume wake na miaka 28. Basi hawa wote ni raia wa Serbia na walikuwa college lovers, yani kwa maana ya kwamba walikutana huko college wakapendana na wana mtoto mmoja, na kwa mapenzi ya dhati sana kijana huyu yani ameshindwa kabisa kuweza kuvua pete yake, yani hata kumpa baba mshikaji amshikie, au labda kumpa hata rafiki basi, au hata sijui kocha, yani imeshindikana. Yeye akasema mimi pete yangu nitaingia nayo uwanjani, yani lazima nicheze na pete yangu. Wangapi wetu ambao tu engagement tu unaisahau nyumbani umeiacha, eh? Au tu basi labda umeenda kazini umeivua, labda ulikuwa unaoga umeisahau, lakini mwenzio anayo kila sehemu, yani haivui. Jinsi gani ambavyo anathamini ndoa yake. Kwa kweli tumpe maua yake, yani tumpe maua yake, anaupiga mwingi sana. Lakini pia ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Ukiongelea swala zima la mpira wa kikapu nchini Marekani, kufanya vizuri kwa misimu miwili sio jambo rahisi.